Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Yes, kutoka Konde Gang headquarter, ambapo pia leo ni siku ambayo ni special kwa moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha Konde Gang, First Lady wa Konde Gang, Anjella mwenyewe anasherehekea leo birthday yake tarehe 3. Ni siku ambayo pia ni special na enjoy kwa namna yake na washikaji zake. Tumefika hapa Konde Gang kwa ajili ya kupiga naye story namna ambavyo pia ana enjoy siku yake. Anjella, anakuaje?
Poa.
Uko fresh eh?
Yeah.
Hongera sana, leo umetimiza mwaka mwingine, kwa maana kwamba unaendelea kuchanja kalenda. So far tuambie kuhusiana na siku ya leo, unaichukuliaje, unajisikiaje siku ya leo?
Kiukweli ninajisikia furaha katika siku yangu hii. Hamna siku ambayo nilishawahi kuifurahia kama siku ya leo. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeah.
Sawa, labda unaweza ukashare na sisi labda siku ya leo unatimiza miaka mingapi? Pengine labda kuna mtu anatamani kujua miaka ya Anjella.
21.
22, 21.
21.
Hongera.
Asante.
Sawa, na leo tunaona kuna washikaji zako, labda pengine tulipofika Konde Gang tungetegemea labda ulikuwa unatamani Harmonize, Ibra na managers ambao pia wanawakilisha Konde Gang wangekuwepo. Kutokuwepo kwa Harmonize, Ibra na baadhi ya wasanii ambao pia wako Marekani siku ya leo, kwako ikoje?
Kuna kitu fulani kimepungua, lakini kwa kuwa ofisi bado ipo, mambo bado yanaenda. Lakini kuna uwepo fulani umepungua. Unajua bosi asipokuwepo katika kitu fulani kwa mtoto wake, ni lazima kuna upweke utakuwepo. Lakini nashukuru Mungu mambo yanaenda.
Okay, hii ni birthday yako ambayo pia unasherehekea ndani ya Konde Gang kwa mara ya kwanza, sio?
Yes.
Okay, ulitamani pengine labda pangekuwa na vibe ambayo pia labda ulivyotambulishwa siku ya kwanza, I think unakumbuka vizuri sana, kuna vibe kubwa sana hapa Konde Gang. Ulitamani moment kama hiyo?
Sana. Lakini pia naisubiria kwa sababu time bado, watu wanakuja.
Okay.
Yes.
Tuambie kuhusiana na plani. By the way, tuna mambo mengine yanazidi kuendelea. Tuambie kuhusiana na plani za mziki wako na vitu vingine ambavyo pia vinaendelea ndani ya Konde Gang.
Mi naomba tu mashabiki zangu wakae mkao wa kula kwa sababu muda wowote nawaachia EP. Na leo nitaachia kionjo cha EP yangu. Yes. Amapiano.
Umefanya mapiano. Unazidi ku grow up, unazidi kubadilika kila siku.
Yeah, lazima ubadilike ili watu wakuzoee.
Labda unaweza kutuambia mapiano ni style ambayo pia pengine labda Harmonize amehusika ndani kwenye kuandika ama ameshirikishwa Harmonize kwa namna fulani.
Hapana, hiyo ni mimba mwenyewe. Na sio kwamba uandishi wa Harmonize umehusika, lakini pia ipo amapiano ambayo Harmonize amehusika. Yes.
Siku ya kwanza wakati Anjella ametambulishwa Konde Gang, tulikuwepo hapa na tuliona baadhi ya moment ambazo zilikuwa zinaendelea. Moja kati ya vitu ambavyo tuliviona ni pamoja na babako mzazi na mamako mzazi kuwepo hapa. Labda siku ya leo, siku yako ya kuzaliwa, ulitamani usherekee birthday yako ukiwa na wazazi wako na vitu kama hivyo?
Sana sana sana. Lakini nadhani next year kitafanyika kitu kikubwa zaidi na wazazi wangu watakuwepo. Huu ni mwanzo.
Okay.
Yes.
Sawa. Big time. Anjella, kwanza hongera kwa kutimiza miaka 21.
Asante.
Katika hii miaka 21 kitu gani kikubwa ambacho kimebadilika kutoka miaka iliyopita nyuma na sasa hivi?
Uwezo wa kufikiri na kupambana na mambo ambayo yamenizidi.
Big time.
Yeah.
Sema hongera.
Asante.
Mimi miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa natamani kujiuliza, muonekano wako wa kichwa umegharimu shilingi ngapi?
50,000 tu basi.
50.
Yeah.
Wow, uko very real. Tuzungumzie, umesema kwamba unafanya mapiano. Muziki wa mapiano hapa kati, watu wengi waliweza kutoa kasoro kwamba wasanii wengi wanaama muziki wa Bongo Flava na kuhamia katika mapiano. Hizi comment ambazo watu wengi walikuwa wanadai kwamba mashabiki haswa haswa kwamba wasanii wanaacha kufanya muziki wa Bongo Flava wanafanya mapiano. Tukaona msanii kama Lodi akifanya Bongo Flava akafanya poa kabisa. Hizi comment zinakukata vipi na kwamba wanataka kutoa mapiano?
Unajua kila mmoja ana comment yake. Huwezi kufanya kila ambacho anakisema kila mtu.
Sawa.
Fanya kitu watu wakujue kama wewe ni fulani na muondoko wako ni huu. Usifanye kitu mtu eti mtu labda asije akasema kitu fulani. Hapana. Fanya kitu ambacho mtu atakuja kuiga kwako. Atakiona labda kibaya sawa, ataona mapungufu sawa, lakini Mbeleni lazima atakuja kukiheshimu kwa sababu ndo atajua kwamba wewe unaishi humo. Yeah.
Big time, big time. Okay, hapo hapo kwamba kila mtu afanye kitu ambacho pengine watu watakuja kukuheshimu mbeleni, au sio? Unakuja na EP, EP zimetoka nyingi sana hapa kati. EP ya Anjella na EP zilizopita na EP za wasanii zilizopita nyuma. Tutegemea tofauti upi hasa kwenye ngoma, kwenye utambulishaji, kwenye cover, kwenye nini?
I say. Mimi ni Anjella, lakini pia EP yangu itakayotoka utamsikia Anjella. Hautasikia ladha ya mtu mwingine yoyote kwamba kusema mbona kama fulani, utasikia kitu kipya. Ndio jinsi nilivyoandaa EP yangu iwe hivyo.
Big time, big time.
Yes, kwa hiyo ni kitu kipya.
Okay. Mara nyingi tukiangalia collaborations za wasanii wa kike, mara nyingi huwa mnafanya na ngoma za wasanii wa kiume mbalimbali, na wasanii wa kike kibongobongo mko wengi sana. Tutegemee kwenye EP yako pengine kumuona kama mtu kama Maua Sama, kina Nando, kina Zuchu kushirikiana nao katika EP yako.
Tuombe uzima. Siwezi nikawafunulia kila kitu kipo kwenye EP kwa sababu kwanza Watanzania mnataka attention. Kwa hiyo siwezi kuwaambia kila kitu.
Attention kivipi labda?
Mimi nyie nikishawaambia kitu kidogo kilichokuwa katika EP yangu, basi mnafafanua kila kitu. Kwa hiyo sihitaji kuwapa kitu hata kidogo, mtajionea.
Big time.
Okay, Anjella, unaweza ukashare na sisi moment yoyote ambayo pia pengine tangu uwepo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na tangu uwepo ndani ya Konde Gang, moment ambayo ulishakutana nayo kwenye Instagram ikakukata akasema, ah, bana kama muziki wenyewe ndio huu. I say inabidi ni moyo yani, yeah, I think utakuwa umenielewa nini namaanisha.
Cha kwanza mimi nilianza kujifunza kupitia kaka zangu na dada zangu walionitangulia. Nilikuwa napitia comments, nilikuwa na ile ndoto kwamba nikija kuwa star. Kwa hiyo nilikuwa najifunza mambo ambayo yanatokea. Sasa hivi yananitokea, kuna kusemwa huyu kaona ile, huyu kaona ile. Yale kiukweli naweza kuyavumilia. Hata kama jambo ni baya vipi naweza kulicontrol akilini mwangu lisiendelee kuzunguka. Kwa hiyo nachoshukuru Mungu ni hicho kwamba siwezi kufuatilia na kuumia katika hayo, kukata tamaa kwenye muziki wangu kisa fulani, kisa maneno, hapana. Yes.
Uwepo ndani ya Konde Gang kama first lady na ni mtoto wa kike pekee ambao pia Harmonize, Ibra, Country Boy, Kili na Chidi wanakuangalia kwa namna ambavyo pia utaikomboa Konde Gang hasa kwa watoto wa kike. Unahisi Konde Gang inakudai kiasi gani kupitia mziki wako?
Ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo siwezi kusema inanidai kwa kiasi gani, siwezi kusema hivyo kwa sababu ndo kwanza ninaanza. Kwa hiyo pambano yani bado, yani ni bado kabisa. Kwa hiyo siwezi kusema ni asilimia ngapi.
Unawaambia nini mashabiki ambao wanakuataki sometimes kupitia mwili wako? Labda let's say watu wanaweza kuona, ah bana, hii makeup ya Anjella bwana si hatuitaki. Ukikutana na comment kama hizo labda kwenye Instagram, labda mashabiki wa namna hiyo, wewe unawaambiaje?
Mimi huwaga sijali wala nini.
Okay. Hapo hapo Anjella, nowadays tumeona kuna zile mastaa wengi kwenda nchi kama Uturuki kufanya surgery. Ushakutamani kitu kama hicho labda kutokana na comment za mashabiki zako, bana Anjella, mimi sipendi zile ulivyo. Kama umefanya surgery hivi Anjella, ushakutamani kufanya surgery?
Cha kwanza mimi naogopa visu. Kwa hiyo siwezi.
Oh.
Nikifikiria tu siwezi.
Sawa.
Yes.
Back in the day ushakutamani labda back in the days kufanya surgery labda kuongeza chochote katika mwili, madimples nini?
Hapana. Madimpo ninayo. Sijawahi kutamani.
Big time, big time.
Kitu gani Harmonize amekupigia simu leo kwenye siku yako ya kuzaliwa cha msingi ambacho amekwambia siku ya leo? Hamjazungumza.
Tumezungumza, ameniambia nipambane nisikate tamaa.
Amekwambia nini?
Hilo ndio neno kubwa alilonipa.
Na mnawasiliana mara kwa mara, kwa sababu story ambayo tunayo ni kwamba Harmonize atakaa muda mrefu sana Marekani. Labda pengine huwa mnazungumza naye mara kwa mara, hasa kipindi ambacho yeye yuko nje ya nchi.
Yes, huwa tunawasiliana sana tu. Lazima niwe na mawazo na nifikishie bosi wangu. Kwa kuongea ni sana tu. Yeah.
Konde Gang tuna official managers. Ibra tumeona manager wake ni wa mipango, Jose wa mipango. Lakini hatujawahi kusikia manager wako wewe nani?
Duke boy.
Rude Boy ndio official manager.
Yeah. Yes.
Unahisi mna mechi?
Yeah, sana tu.
Hamzinguani zile ile kwamba bana
Kuzinguana kupo sana tu. Lakini kwenye kuzinguana ni kwamba kutokana na kitu gani kimetokea, kitu gani kinaendelea. Lakini ni faster sana kufutika na kuendelea na mambo mengine.
Moja kati ya comment ambayo pia nakutana nayo sana, na juzi kati mimi nilikuwa Zanzibar, nilikuwa napiga story na baadhi ya mashabiki zako, watu wanadai kwamba Anjella hana hiti nyingine zaidi ya Nobody. Do You think kwamba Nobody itakuja kucompete na ngoma zako ambazo pia umeshazifanya, na kama ulivyotuambia muda sio mrefu kwamba unataka kuachia EP yako
Nyimbo zinazokuja ni noma.
zaidi ya Nobody?
Ni noma ninavyokuambia.
Usitutanie Anjella, acha mambo yako.
Ndio maana nawaambia kaeni mkao wa kula.
Okay.
Yeah.
By the way, tumeona baadhi ya washikaji zako wa karibu. Tumemwona Ebitoke yuko hapa. Ushikaji wako labda unaweza kana share na sisi kuhusiana na Ebitoke, mlianza vipi mpaka mmekuwa washikaji hivyo?
Mimi na Bitoke tulikutana kwenye ile Malkia wa Nguvu. Yes. So tulianza pale kwa sababu nilikuwa namkubali kutoka utotoni. Kwa hiyo tulianza pale, leo nikaona baadhi ya watu ambao ninawafahamu waje kwenye party yangu sherekee pamoja. So nikamuita yeye.
Okay.
Yes.
Hauna ushikaji na star yoyote pengine tukiachana labda na Ebitoke, ama kuna mastaa wengine wa kike ambao ni washikaji zako? Star kama nani?
Frida, Nandy, Sarafina, Maua. Yeah.
Hao ni washikaji zako.
Yeah.
Sometimes mnawasiliana, mnapiga simu, mnapigana simu.
Yes.
Okay.
Basi sawa Anjella, tukuache, labda kuna cha mwisho.
Okay, cha mwisho, leo siku muhimu. Mara nyingi watu wanajiuliza, Anjella pengine shemeji vipi? Tungetemea kwa maana shemeji leo labda kuna pete chochote kitu kile. Unajua tena.
Mimi nilishawaambia, mimi hayo mambo bado.
Okay.
Yes, wakati ukifika mtamuona.
Big time.
Yeah.
Acha tukuache uenjoy bwana. Unasemaje Roger?
Thank you.
Tuwazungumza na mashabiki zako, zungumza na watu wako wa karibu ambao wamekusupport kwa namna moja ama nyingine mpaka leo hii Anjella amesimama kama msanii wa Konde Gang.
Cha kuambia mashabiki zangu kwamba nawapenda. Sina mengi ya kuambia, lakini wakae mkao wa kula kwa sababu kitu ninachowaletea ni kipenda cha roho. Kwa hiyo wakae tu, wakae tayari.
Enjoy Anjella.
Thank you.